Godbless Lema atuma ujumbe mzito kwa Rais mstaafu Kikwete, aongelea kuhusu mpango wa Ridhiwani kwa waziri mkuu na mengineyo. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Mseto Media. Ni matumaini yangu uko buheri wa afya ukiendelea kufuatilia taarifa zetu tunazokuletea hapa kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani pia. Sasa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa hizo. Bonyeza maneno subscribe kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kwenye upande wa siasa nchini Tanzania hivi sasa ni karibu kipindi cha uchaguzi, hivyo kwa muda kama huu huwa yanatokea mengi. Mseto Media tumesema tukuletea hapa hili ambalo ameliandika mbunge wa zamani wa Arusha mjini na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Chadema, Godbless Lema. Lema amemwandikia rais mstaafu Jakaya Kikwete na wengi hasa mitandaoni wamekuwa wakijadili. Lema kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa X aliposti picha ya pamoja inayomuonyesha Mheshimiwa Rais Samia, mstaafu Kikwete pamoja na Waziri Ridhiwani Kikwete na kuandika hivi, mimi na nukuu: Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Jakaya Kikwete, uongozi wa kweli haujengwi juu ya ndoto za kifamilia, bali juu ya msingi wa haki, utu na ujasiri wa kusema ukweli hata pale ambapo ukimya ni salama zaidi. Leo hii Tanzania inalia. Tundu Lissu aliyenusurika kuuawa kwa risasi akiwa mpinzani mkuu wa serikali sasa amefungwa kwa tuhuma za kisiasa. Vyama vya upinzani vinazuiwa, chaguzi zinaibwa mchana kweupe, na watu wanaishi kwa hofu ya kutekwa au kufungwa kwa kusema tu kile wanachokiamini. Na wewe mheshimiwa unanyamaza. Unanyamaza kana kwamba haya hayakuhusu, kana kwamba haki ni jambo la watu wengine, si la wale waliowahi kuongoza. Tunajua kuwa huna tena mamlaka ya kisiasa, lakini bado una mamlaka ya kimaadili. Sauti yako inaweza kuamsha dhamira zilizolala. Lakini unapokaa kimya, unaacha hisia kuwa pengine uko tayari kuona taifa likiteketea, mradi familia yako ibaki salama, pengine na ndoto zako binafsi kama mzazi zisivurugwe. Hii si hekima, hii si busara, hii ni hofu inayojificha ndani ya tabasamu la kisiasa, na hofu ya mtu mkubwa huzaa mateso kwa watu wadogo. Historia itamkumbuka kila aliyesema, hata kama sauti yake itanyamazishwa, lakini itamhukumu kila aliyenyamaza, hasa kama alikuwa na nafasi ya kusema. Ridhiwani anaweza kuwa na ndoto ya kuwa waziri mkuu, lakini ni bora awe waziri mkuu wa taifa la haki, si la watu walioumizwa kwa ukimya wa baba yake. Uongozi hauwezi kurithiwa kama mali, bali huhesabiwa kwa msingi ya utu na historia ya ujasiri wa familia. Mheshimiwa Rais mstaafu, bado una nafasi ya kuchagua upande wa historia utakaoandika jina lako. Sema, kemea, simama upande wa haki, si kwa ajili ya siasa, bali kwa ajili ya nafsi yako na heshima ya watoto wako mbele ya taifa linaloteseka. Kwa sababu ukimya mwingine ni kosa la maadili ambalo halionekani mara moja, lakini halisahauliki. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoyaandika Godbless Lema kwa mstaafu Kikwete, ambayo yamekuwa gumzo mtandaoni. Wewe una maoni gani juu ya hili? Tuandikie hapo chini na sisi tutausoma. Hii ni Mseto Media. Mimi ni Teresia Alfred.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.